A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka wa ala ahli baitika almadhlumin. La'ana Allahu adh-dhalimin lakum sadati. Assalamu alayka ya rahmatallahi alwasi'a wa baba najati al-umma ya sayyidi wa ibna sayyidi ya maulai. Faya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan azima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Leo ni siku ya pili ya mwezi mtukufu wa Muharram, na kawaida mazungumzo huingia na huwa yanahusiana na yale ambayo yaliyojiri katika siku huko mji wa Madina mpaka Imam Hussein kuondoka na kwenda kuhama au kugura na kwenda mpaka mji wa Maka, na mambo ambayo yanahusiana na jambo hili. Jambo ambalo twaweza kuzungumzia kwanza kabisa kabla ya kuzungumzia yaliyojiri katika siku hizo ni nini? Ni thaura au harakati ya Imam Hussein ya thaura ambayo aliyokuwa nayo. Yeye alitoka kwa lengo la kufanya mapinduzi, kwa lengo la kulete mabadiliko, na jambo hili ndio linaitwa thaura. Thaura, kuna thaura aina nyingi ambazo zimetokea katika umma watu wengi, lakini zinatofautiana kule ile harakati ya kutoka ya Imam Hussein inatofautiana na hizi thaura zote kwa sifa kadhaa ambazo ilikuwa iko nazo, na ilifanikiwa kwa sababu ya mambo ambayo alikuwa nayo, na ndiyo sababu hata kama atuseme aliuawa akafa shahidi, lakini thaura yake ilifanikiwa na ilifikia malengo ambayo alikuwa ameyakusudia na sababu ya kutoka kwake. Ndiyo, kuna thaura ambazo hutokwa na zikakosa kufikia malengo ambayo mtu mwenye kutoka kwenye thaura ile alikusudia toka mwanzo. Lakini Imam Hussein yeye alifikia malengo yake aliyokusudia, na ile harakati yake ilifikia, na mpaka leo matunda yake na athari zake zinaonekana. Imam Hussein, tukiangalia thaura yake, tofauti yake na thaura nyinginezo ni nini? Miongoni mwa nukta ambazo twaweza kuzitaja ambazo zinatofautiana na thaura nyinginezo ni kwamba jambo la kwanza, sifa ya kwanza ambayo thaura ya Imam Hussein ilikuwa imebeba ni kwamba ilikuwa ni thaura ambayo ilikuwa na malengo ya kulete mabadiliko. Ilikuwa thaura islahia, na islah yani marekebisho, mabadiliko, mageuzo, reformation ambayo alikusudia kwa kufanya nini? Kwa kutoka. Hilo lengo lilikuwa na ni jambo ambalo aliliweka wazi toka mwanzo, kwa sababu yeye alipokuwa akitoka mji wa Madina, kwani hapo ndio sasa harakati zake Zilianza kirasmi, hata ingawa haimaanishi kwamba thaura yake ilianza pale, ilianza kabla, alianza harakati, lakini hapa ni baada ya kuwa Muawiya amefariki na Yazid ameanza kuitisha bai'a na kuwalazimisha watu kumbai ndio aweze kuwa ni khalifa kisheria. Yeye imamu akakataa jambo hili na akawa ameanza harakati yake ya kupingana na Yazid na kutaka mabadiliko. Yeye katika kabla ya kuondoka aliandika wasia wake, na ndiyo sasa hii ndiyo kielezo cha kuonyesha malengo yake ambayo aliyokuwa nayo katika kuondoka kwake. Alimwachia ndugu yake ambaye alikuwa kitu Muhammad ibn al-Hanafiya, ambaye ilikuwa si kwa mama moja, kwa baba moja ndiyo, na alikuwa yeye alimwambia abaki Madina, na akawa nini, akampatia majukumu awa yeye ndio atakuwa akifikisha habari mahali atakapokuwa yuko, kwa sababu atakapokuwa Maka anahitaji kujua harakati zinaendaje na mabadiliko yakoje na ulimwengu unaendelea vipi katika ulimwengu wa maadui. Sasa katika barua aliandika, alizungumza akatoa maneno, alafu hapo ndani yake ndio akaelezea lengo lake kubwa, akasema inni lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan wala dhaliman wa innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi Rasulullah uridu an a'mura bil ma'ruf wa anha anil munkar wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib. Hapa hii sasa ndiyo kielelezo, identity ya thaura yake. Anasema inni lam akhruj, mimi sijaondoka, natoka sasa hivi anaelekea Madina. Mimi sitoki kwa malengo haya, haya yote anayafuta, anasema sio ashiran, yani kwa kutaka shari, kutaka maovu, wala batiran, na wala siku kwa kutaka kufanya kiburi, wala mufsidan, wala lengo langu siendi kufanya ufisadi kama wengine vile ufanya, kutoka kwenda kufanya ufisadi, kuharibu mali ya watu, kuwaua watu na haya yote sitoki kwa ajili ya hiyo ufisadi. Wala dhaliman, wala siendi kudhulumu yeyote. Haya yote sinayo, nimejichunga, malengo yangu sio hayo. Lakini innama, hii sasa ndio neno innama linapokuja, ni kwamba si jambo lingine ila hili hili. Asema hakika si kutoka, innama kharajtu, nimetoka tu kwa ajili ya nini? Litalabil islah, kwa sababu ya kutoka kutaka kulete reformation, mabadiliko, mageuzo, mabadiliko na kuwarudisha watu kwenye njia iliyo sawa, baada ya kuwa wametoka katika njia ya Mtume. Litalabil islah fi ummati jaddi, katika umma, sio watu wana nini, kwa mfano watu wa Madina au watu wa Maka, umma wote kwa ujumla alikuwa anataka kuwaletea mabadiliko, kwa sababu umma ulikuwa umepotea, umelaza fikra zake, hisia zilikuwa zimepotea, wameacha dini Rasulullah. Uridu, katika jambo hilo nitafanya, hii ndio njia ambayo nitatumia. Uridu an amura bil ma'ruf, nataka kuamrisha mema, wa anha anil munkar, na ninataka kukataza maovu, wa asira bisirati jaddi, na nini katika kufanya vile ninafuata sera na mwenendo wa babu yangu, situmii mwenendo wa mtu mwingine, sera ya mtu mwingine. Kama vile siku za nyuma wale makhalifa walikuwa na sera zao, na kama vile walipokaa kwenye shura ile, Imam Ali alilazimishwa akaambiwa, wewe kama unataka ukubali ukhalifa, lakini kwa sharti ufate siratu sheikhain, ufate sera na mwenendo wa mashekhe wawili, yani khalifa wa kwanza na wa pili. Yeye alikataa akasema kwamba la, mimi nitafuata sera ya Mtume, hiyo ndio ambayo nataka. Na huyu pia akasema kwamba mimi nitafata sera bisirati jaddi, nafata sera na mwenendo wa Mtume babu yangu, wa abi, na baba yangu Ali ibn Abi Talib.
Sasa kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ni nia kwanza, sifa ya kwanza ya thaura yake imetoka kwa lengo la kufanya mabadiliko ya Kiislamu, ya kurudisha watu kwenye Uislamu. Jambo la pili, yeye katika harakati zake pia ni kwamba sera nini, thaura yake ilikuwa ya Kiislamu, ya Kiqurani, na alikuwa akitumia Qurani na hadithi za Mtume katika kuthibitisha na kufata mambo yake kimatendo. Sasa ndio tunarudi tunaona ya kwamba Mtume Imamu kabla ya Muawiya kuuawa alifanya kongamano, conference, kongamano huko Makka, watu aliwakusanya watu masahaba na nani, na akawa anazungumza nao, na alitoa aya, hadithi zote zinazozungumzia fadhila za Ahlul Bait. Huo ndio ulikuwa mfumo wake, na alikuwa hatumii mfumo mwingine. Jambo la tatu ni kwamba harakati ya thaura yake ilikuwa sio iko centralized, iko katika eneo maalumu, ilikuwa ni yenye kugura, kuhama, na alitumia system hii ya Mtume kwa sababu Mtume, bali mitume wote tunaopata ya kwamba walikuwa ni wenye kugura. Tunampata na Nabii Musa aligura na watu wake akawatoa wapi? Misri, na akawapeleka maeneo mengine. Tukiangalia na Nabii Isa mwenyewe pia alikuwa akiitwa nini? Masih, yani mwenye kufanya siaha, ni saih, anagura kutoka huku, alikuwa hakai sehemu moja. Mtume wetu ili kufanikiwa katika nini yake kufikisha ujumbe, aligura pia kutoka wapi? Kutoka Madina akaenda, kutoka Maka akaenda mpaka Madina, na hii ndio ilikuwa harakati. Imam naye pia aligura na hakukaa sehemu moja, na ndiyo ikafanikiwa kwa sababu walikuwa hawawezi kumzuia, na kwa njia hii alikuwa anafikisha ujumbe na ukafika kwingi. Lau kama imamu angebaki mji wa Madina baada ya kuwa ameamua kufanya thaura yake, hangeweza kufanya harakati kwa sababu watu wa miji mingine walikuwa hawangepata habari pasavyo, angekuwa hana wafuasi wa kutosha ambao wanaweza kumsaidia katika harakati zake, na watu hawangejua uhakika wake. Angeuliwa labda usiku, mchana, kisiri au hata waziwazi, na hangefanikiwa. Kwa hivyo thaura yake ilikuwa ni yenye harakati, ilikuwa ni ya hijra, ya kugura na hiyo ni hata aya za Qur'ani zinazungumzia ya kwamba tugure kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama si kugura kwa kiwiliwili, kiroho pia tunahitaji kugura na kufanya hijra ila Allah. Na hiyo ni nukta nyingine ambayo ilikuwa na sifa na nini. Sifa nyingine ya thaura yake ni kwamba aliweza kutoka na familia yake. Alikatazwa, lakini alisema la, na hakuondoka kisiri, hakutoka peke yake, alitoka kifamilia na akawa ameenda. Na hili jambo lilisaidia ya kwamba ujumbe huu pia wale wanawake baada ya yeye kuuawa, alikuwa na hili kundi ambalo lilikuwa litaweza, baada ya kubaki Bibi Zainab na wengineo na watoto, ujumbe waweze kuufikisha, na walifanya vile na ndio ikafanikiwa. Lakini angeondoka peke yake, angeuliwa huko Karbala, hakuna mtu angejua kilichofanyika na nini walivyodhulumiwa na yote yaliyotokea. Lakini kulikuwa kuna watu wenye kufikisha ujumbe, na pia alionyesha wazi ya kwamba yeye alikuwa hana tamaa ya haya mengine, kwa sababu mwenye kutaka tamaa ya makubwa ya dunia na nini, utakuta hataki kuwaingiza familia yake kwenye matatizo. Na jambo hili lake lilikuwa ni la Mwenyezi Mungu kabisa, bali ni amri ilikuwa Mwenyezi Mungu amelitaka. Shaa Allahu an yarahunna sabaya, yani shaa Allahu an yarani katila. Alipoulizwa alisema vile, yani Mwenyezi Mungu ametaka nife anione nimekufa shahidi, Washaa Allahu an yarahunna sabaya, na Mwenyezi Mungu ametaka awaone wanawake na familia wakiwa mateka. Kwa hivyo hayo ndiyo yalikuwa, na hii ndiyo thaura ya Imam Hussein. Jambo jingine pia ni kwamba yeye alipotoka katika kupita, hakupita njia za kujificha, alipita njia kuu ili watu wote wamuone, na wala hakuogopa. Na alikuja akaambiwa, laiti hata wale waliokuwa naye katika familia walikuwa wakimwambia, laiti ungepita pembeni kwenye njia za mkato ili fanya nini, uwe umesalimika kutokana na hawa maadui wasije wakafanya kitu. Alikataa na akasema kwamba lazima nipite kwenye barabara kuu, watu wote wanamuona yeye kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe, sio kukimbia. Na hata vile mashairi mengine husemwa au aya ile ambayo anasema kharaja khaifan yatarakabu, yani kuna mashairi husomwa hivyo, na kuna aya pia yani alitoka ye mwenye pia, hata hiyo aya alisoma ni aya ambayo husomwa inahusiana na Imam Nabii Musa, yani alitoka huko ana hofu, anachunga, anafanya nini? Muraqaba, yatarakabu, anachunga sije hatari. Sasa hofu inayokusudiwa hapa si ati kwamba aliogopa kifo, kuuawa, la, ni kuhofia ile thaura isikose kutimia na athari zikose kuonekana. Sasa katika ndio aje kuondoka, ni kitu gani kilitokea? Ndio Imam Hussein alayhi salam baada ya Muawiya kufariki, Muawiya alipofariki, Yazid alichukua utawala na akawa anaendesha mambo na akawa anaamrisha watu wamfanyie bai'a. Akamtuma huyu Walid ibn al-Hakam, Marwan ibn al-Hakam, akamwambia nenda kwa gavana wa mji wa Madina na umwambie achukue bai'a kutoka kwa watu watatu ambao walikuwa wakijulikana wao ni wapinzani mkubwa kubwa wa Yazid. Wao walikuwa ni Imam Hussein na Umar ibn Abdullah ibn Umar na Abdullah ibn Zubair. Sasa yeye alipokuja kujulishwa, alimjulisha huyu ambaye ni gavana, alikuwa ni wakati wa usiku. Akasema yule gavana ambaye alikuwa ni Walid ibn al-Mughira akaamrisha huyu mjumbe wake kiongozi, akaambiwa kwamba nenda ukawaamrishe waje, nataka kuwaona. Walikuwa kwenye msikiti wa Mtume. Sasa wakiwa wameketi vile, wakaambiwa ya kwamba, wakaletewa habari ya kwamba gavana anawahitajia na njoni. Sasa wakasema sawa. Sasa wakawa wanaulizana, mnaona kwa nini anatuita huyu gavana saa hizi usiku wakati kama huu, sisi watatu hasa? Na walikuwa wameketi pamoja kwa bahati yani. Akasema kwa nini anatuuliza? Sasa ikawa wenyewe hawakuelewa. Imam Hussein akamwambia kwamba inaonekana Muawiya amefariki na wanataka kuchukua bai'a kutoka kwetu, na ndio sababu wamefanya mpango huu. Na hao walikuwa wakijulikana ni wapinzani pia kule. Sasa anataka kuchukua bai'a ya Yazid. Basi wakawa kila mmoja akawa atachukua msimamo wake. Huyu Abdullah ibn Umar yeye akasema kwamba mimi nitaingia nyumbani na mimi sitaenda huko wala sitafika kwa huyu gavana, nitasubiri watu wakija waambiwe ya kwamba wamtoe bai'a na mimi nitafanya bai'a pamoja na watu wengine. Huyu Abdullah ibn Zubair yeye akaamua hapana, akasema mimi siendi huko na ninaondoka sasa hivi. Mara moja akaondoka na akachukua na ndugu yake ambaye alikuwa akiitwa Jaafar, akatoka kwenye mji wa Madina na akasafiri akaenda mpaka Makka, mahali ambapo sasa ni mbali na huyu gavana. Na lakini katika kutembea alikuwa akitembea kwenye vichochoro ndio aweze kufika huku akiogopa. Imam Hussein akaulizwa, wewe utafanya nini? Akasema mimi sina lolote, nitaenda na nitafika na hataweza kunifanya nini, kunilazimisha nitoe bai'a. Imam Hussein alayhi salam akarudi nyumbani, akakusanya vijana wake, alikuwa na Bani Hashim, akamwambia kwamba twendeni huku, gavana ameniita, lakini nawapatia ishara, bebeni silaha zenu, ikiwa mtakaposikia sauti yangu imepanda muingie mara moja, mjue kwamba hapa labda kuna kitu hatari ambacho kinataka kutokea. Basi walipoingia wakaenda, Imam alipofika pale wakawa wanazungumza na yeye, na walikuwa huyu Walid alikuwa pale na Marwan alikuwa yuko pale. Walid akamwambia Imam Hussein, akamuuliza, he, umeniita kwa lengo gani? Akasema Muawiya amefariki na Yazid anataka bai'a, nimekuita upotoe bai'a yako kwa nini Yazid. Imamu akamwambia kwamba wewe wajua, kulingana mimi sio mfano wangu, sio, anasema inna mithli la yubayu sirran, yani mtu kama mimi hasiwezi kufanya bai'a kisiri, na sio mtu wa kungojwa nifanye kisiri, bai'a yangu haitoshelezi. Tusubiri watu wote utakapowafanyia watoe bai'a, na mimi nitatoa hapo, watu wote wakiona, si kisirisiri. Sasa yule akakubali. Yule nani alikuwa, kwa sababu pia alikuwa ameamrishwa, Yazid alisema wakikataa kutoa bai'a mmalize wote. Sasa huyu Marwan akawa anamwambia, kwa nini unakubali aondoke? Huyu akiondoka hapa umpati tena, na hataweza kukubali na hutawezana na yeye. Akasema ya kwamba ni lazima umlazimishe, na akawa amechukua upanga. Imam Ali Hussein akainuka mara moja na akawa anamwambia, unataka kuniua? Unafikiri utaweza? Uwe muongo na mambo kama hayo. Akawa amezungumza na kumwonyesha ya kwamba yeye hata bai'a pia hatatoa. Akamwelekea huyu amir au gavana akamwambia, ayuhal amir, inna ahlu baiti nubuwa wa ma'dini risala, sema sisi, ewe amiri, ewe gavana, sisi ni kizazi cha mtume, wa ma'dini risala, na sisi ndio chemchemi ya ujumbe, risala ya Mwenyezi Mungu, wa mukhtalafi malaika, na sisi malaika kwenye nyumba yetu ndio walikuwa wakija wakitoka, wa mahali arrahma, na sisi ndio mahala ambapo rehma Mwenyezi Mungu inashuka. Bina fataha Allah, Mwenyezi Mungu ameanzisha kwa sisi, wa bina khatam, na Mwenyezi Mungu atamaliza kwa sisi. Wayazidu, hapa sasa ndio asli, wayazidu rajulun fasiq, ya kwamba huyu Yazid ni mtu fasiki, sharibul khamri lilkhamri, mnywaji wa pombe, qatilun nafsil muhtarama, ye ni muuaji wa nafsi zisizokuwa na hatia, mu'linan bilfisk, ufasiki wake anafanya waziwazi, wa mithli la yubayi'u mithla, na mtu kama mimi ambaye ana sifa kama hizi zangu hawezi kumfanyia bai'a mtu kama huyu. Kulluna nusbih, sisi twende kukuche, watusbihun, na nyinyi pia mwende kukuche, wanandhur, sisi tuangalie, watandhurun, na nyinyi muangalie, ayuna ahaqu bilkhilafati walbai'a, tuone ni nani kati yetu, baina yetu na nyinyi, ni nani ana haki ya kufanyia bai'a na ana haki ya kukuwa khalifa. Sasa ikawa mvutano, sauti zikapaa, wale vijana wakaingia ghafla ndani na wakawa wamemtoa Imam Hussein, na wakawa wale wamemkosa Imam Hussein hawawezi kumfanya chochote. Sasa Imam Hussein alipotoka alijua sasa hapa hawezi kukaa tena, mambo yamebadilika, akichelewa watamuua na hatafanikiwa kufanya nini, kufikisha ujumbe ambao alitaka afikishe. Hii ni thaura na hii ni harakati ambayo ameianza toka wakati wa ndugu yake, na baada ya ndugu yake amekuwa akikabiliana na Muawiya na nini, na akijaribu kuwaelekeza watu, na alitaka mabadiliko. Sasa huu ndio ulikuwa wakati wa kuanzisha harakati ya thaura kikamilifu.
Mwanzo kabisa ikabidi atoke mji wa Madina na akaenda wapi? Kabla ya kuondoka ilikuwa ni mpaka amwage Mtume. Akaenda kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na akawa amemzuru na akawa anazungumza na Mtume. Alipofika pale usiku huo huo, anamwambia assalamu alayka ya Rasulullah, ana al-Husaini ibn Fatima farkhaka wa ibn farkhatika, ewe Rasula, mimi ni mjukuu wako ni Hussein mwana wa binti yako Fatima, mwanao mwana wa binti yako. Wasibtuka alladhi ballaghta sibtuka alladhi khallaftahu, ambaye mjukuu wako ambaye umeniwacha fi ummatika, kwa umma wako. Fashhad alaihim, nasi shuhudia juu yao. Ya nabii Allah, ewe mjumbe au nabii wa Mwenyezi Mungu, innahum khadhaluni, hakika umma wako umenipuuza, umeniacha. Walam yahfadhuni, na hawakunihifadhi. Hadhihi shakwaya ilaika, na hii haya ndiyo mashtaka yangu kwako, hata alqaka, mpaka nitakapokutana nawe. Na alibaki katika sehemu hiyo kaburi la Mtume, akawa akifanya ibada akiswali mpaka kukawa kumekucha. Siku ya pili pia vile vile alirudi usiku wa pili, na akawa pia vile vile anamzuru Mtume, na akawa anamwambia Mwenyezi Mungu, anaomba dua, anasema Allahumma inna hadha qabru nabiyika, ewe Allah, hii ni kaburi ya mtume wako Muhammad, wa ana ibnu binti Muhammadin, na mimi ni mwana wa mjukuu wa mtume wako, wa binti ya mtume wako Muhammad. Wakad hadharani min al-amri ma qad alimta, na yamenifikia yale ambayo umeyajua, unayajua. Allahumma inni uhibbu al-ma'ruf, hakika yewe Allah mimi napenda mema, wa unkiru al-munkar, na ninachukia maovu. Wa ana as'aluka ya dhal jalali wal ikram, na ninakuomba ewe mtukufu na mkarimu, bihaqi hadha alqabr, anafanya tawassul kwa haki ya kaburi hii, wa man fihi, na aliyezikwa ndani yake, illa makhtarta li ma huwa laka ridha, hakika ila na kuomba unichagulie kile ambacho ndani yake kuna radhi yako, wa ridha rasulika, wa rasulika ridha, na ndani yake kuna radhi ya mtume. Hayo ndiyo alikuwa akiomba, akawa analia analia, anamlilia mtume mpaka kisha akawekelea kichwa chake kwenye kaburi, akawa analia akiwa hali hii. Mara akamuona mtume amekuja, mtume akiwa na malaika upande wa kulia na upande wa kushoto, wengi wako nyuma yake. Mtume akawa anamchukua akamwambia, ewe mwanangu, na akawa akambusu kwenye kipaji chake cha uso wake, na akawa anamwambia habibi Hussein, akamwambia kipenzi changu ewe Hussein. Akawa anamuelezea yale ambayo yatakayotokea, anasema kaani araka an karibin, kana kwamba nakuona karibuni, murammalan bidimai, huku umejawa na mchanga wa damu yako, madhbuhan biardhi Karbala, huku umechinjwa katika ardhi ya Karbala, baina usabatin min ummati, katika umezingirwa na kundi ovu la umma wangu. Wa anta fi dhalika atshan, na huku uko na kiu, la tuska wa dhamanu la turwa, huku uko na kiu, hakuna mwenye kukupatia maji, haunyweshi maji kiu.
Wahum fi dhalika yarjuna saadata shafaati, na huku hawa wanatamani kwa yangu na uombezi wangu. Ma analahumullahu shafaati, Mwenyezi Mungu asiwapatie shafaa yangu na uombezi wangu. Mtu Imam alilia akawa akizungumza na kumlilia Mtume akimwambia kwamba niache nibaki huku hata nisirudi tena. Mtume akawa anamwambia ya kwamba la, wewe una cheo ambacho huwezi kukipata ila tu kwa kupata shahada. Mwenyezi Mungu ameshakupangia kwamba lazima ufe, na pia kizazi chako ni mpaka kipatwe na nini, kuwa mateka. Imam Hussein mara akaamka ghafla. Alipoamka akatoka pale akaenda kwenye kaburi la mama yake Bibi Fatima, akawa pia yuko kule anamlilia, ni kana kwamba anamwambia mama yangu, unaona hali yangu vile ilivyo na vile waovu wanataka kunimaliza na kunifanyia mabaya. Wewe ndio umepata hali hii, kabla yangu ulikuja kumlilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla yake ukawa unamshtakia Mtume, na wewe pia ulifanyiwa mabaya, ulivunjwa mbavu zako na dhulma zile ulizofanyiwa. Hii ndio ilikuwa hali ya, akawa analia kwa muda akiwaaga, na hakuna tena fursa nyingine tena ya kurudi hapa. Alafu kisha akatoka akaenda kwa ndugu yake Imam Hassan pia vile vile akawa anamlilia na kumwaga Imam Hassan alayhi salam. Baada ya hapo aliporudi, ilikuwa bado ni usiku, akarudi na kuwaambia Bani Hashim yale ambayo ameona kutoka kwa Mtume na yale atakayompata. Walilia wote na walibaki pale wakikumbuka Mtume na hali zao. Alafu ikawa ni lazima waondoke wakati ule. Basi Imam akawakusanya wote, ngamia na farasi, wakakusanyika wote, na akawa ni kuondoka, na akawa anawaaga. Waliobaki ilikuwa ni Ummu Salama, na kando yake kulikuwa na mtoto mdogo ambaye alikuwa ni mgonjwa, alikuwa akiitwa Fatima, anasifiwa, anaitwa Fatima al-Alila, yani Fatima mgonjwa. Alimwachia Ummu Salama kama nini? Kama amana, akamwambia ukae naye. Hebu fikiria hali za huyu binti, watu wamepanda juu ya ngamia zao wakiondoka, yeye anabebwa anapelekwa kwenye ngamia hii mahala ambao wao wamebebwa, anawaaga, anaenda kwa nyingine anawaaga, na huku akifikiria mimi nitabaki peke yangu, mpaka mwishowe wakawa wameondoka. Huyu binti aliporudi kwenye nyumba zile, nyumba zilikuwa ziko kavu, hakuna mtu tena. Akizunguka hiki chumba hamna mtu, chumba kingine hamna mtu. Ikawa sikufikiria siku zote zile ambazo walipoenda, akawa anakaa akiwa na majonzi na kuwalilia na kuwakumbuka, akiandika barua angalau apate mtu labda ataifikisha kwao. Na hii ndio ilikuwa hali mpaka kufikia siku zile zilizokuja habari ambazo ni za kuumiza. Huyu binti alibaki akilia na majonzi mazito. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma salli ala.